Nipo na ROJA Simba hapa bwana, nataka tukupige mawili matatu kuhusiana na usajili na mwenendo wa klabu yake anavyoiona. Mambo salama kabisa, hali unaiona iko vizuri
Poa, vipi dadangu? Bana, mimi namshukuru Mungu, Mungu wa rehema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tupo kwenye Alhamisi, sio mbaya, alhamdulillah.
bwana? Timu yako unaionaje ya Simba bwana, hali inavyokwenda? Na leo hii kuna sakata juu la sakata ya kuhusiana na mchezaji wenu Kibu Denis anataka kuondoka na amegoma kusaini mkataba mpya.
Kwanza awali yote naomba kukushukuru Priska Kishamba, Kishamba Media. Ila siku zote Simba ni kubwa kuliko Kibu Denis. Tukija tukiangalia katika scenario mwaka huu Kibu Denis hajatupa chochote. Kibu Denis mwaka huu sidhani kama amefikisha goli 4 au goli 3. Sina kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo mimi katika mizani viongozi wa Simba kama wanaisikia hii clip, nilikuwa naojua na media mbalimbali. Nilimwambia kama Simba kuna shida basi atoke Mangungu atuambie kinachoisibu Simba. Na kama Kibu Denis ana shida, Simba ni kubwa. Mwacheni Kibu aende akatafute malisho sehemu nyingine. Unapomng'ang'ania Kibu Denis, unasahau kusajili mchezaji mzuri, unamng'ang'ania Kibu Denis, mwisho wa siku atatukuta kama msimu huu. Kibu Denis katika mawinga ambao anacheza pembeni ndio winga pekee ambaye hana hata goli 2, hana hata assist 2. Sasa unamng'ang'ania mchezaji yeye, unamng'ang'ania ili iweje?
Anakuwa na kitu lakini uwepo wake uwanjani.
Mchezaji mzuri hata akiwa mmoja kwenye timu anakupa kitu.
Namba
Yaani namba zake zitaongea. Yaani mchezaji mzuri, yani akiwa mzuri kwenye timu, mechi 2 au 3 anakupa kitu. Katika wachezaji ambao wanaanza first 11 ya Simba, Kibu Denis yumo. Katika wachezaji ambao wamecheza 90% katika Simba hii ya unga unga, Kibu Denis yumo akiwa mzima.
akiwa mzima.
Kama anataka kuondoka na sisi Kibu mwaka hajatupa chochote ndani ya misimu. Kwanza Kibu tokea aje si hajatupa chochote.
Msimu uliopita aliwaokoa sana.
Hajatupa kitu Kibu, katupa kitu gani? Kibu toka aje si hatujabeba kombe. Kibu anatoka Mbeya City mpaka Magumashi kule anafanyika katika uraia wake, viongozi wa Simba ndio wamembeba Kibu. Leo hii kama Kibu anajiona yeye mkubwa kuliko klabu, mwache aende. Unapomng'ang'ania Kibu unasababisha wachezaji wengine kugoma. Unapomng'ang'ania Kibu unasababisha viongozi washindwe kusajili wachezaji wazuri. Kibu ni mdogo kuliko Simba, kuna wachezaji wamepita kuliko Kibu.
Na tunaambiwa majirani zenu hapo ndo wanamhitaji Kibu.
Nikwambie kitu kimoja, hata ukiangalia ubingwa wa mwaka huu sisi ndio tumewapa Yanga ubingwa, sio bora wa Yanga wamekuwa wao ubingwa. Yaani ukiangalia Simba mechi ambazo alizosuluhu ni mechi ambazo zote zilikuwa za kushinda, na kama shinda angeshinda zile mechi Simba alikuwa bingwa. Sijui umeelewa vizuri. Kibu kwenda Yanga sio issue. Sikaenda Mkude pale anacheza. Mkude anacheza pale Yanga.
Anacheza cheza tunamuona.
Anaanza first 11 ya Yanga.
Mechi chache.
Si mechi chache. Hata Kibu akienda Yanga sio hataanza kwa mfumo wa Gamondi, Kibu haumfai. Kwa sababu wewe kama wewe unataka kujua kama mfumo wa Gamondi Kibu haumfai, angalia Jose Moloko yuko wapi? Si winga pase na alikuwa anapa goli 5 plus kila msimu. Yupo hayupo? Ameenda wapi?
Gamondi amesema yeye hapendi sana mawinga.
Hapendi sana mawinga, anapenda nini?
Viungo.
Sasa Kibu kiungo. Kibu kiungo? Kibu viongozi watakapomng'ang'ania Kibu yatatokea kama alotokea msimu huu. Kama anataka milioni 200, kama anataka milioni 300, Simba wafike mwafaka wao, bwana sisi hela yetu milioni 50, mshahara milioni 5, unataka saini, utaki nenda.
Na amegoma kusaini na hataki hata kupokea simu.
Mwache aende. Simba ni kubwa kuliko Kibu.
Unaionaje timu yako na lipi la kusema, kwa sababu tunaelekea mwishoni mwa msimu na yanatakiwa pia afanyike baadhi ya marekebisho?
Mimi marekebisho ambayo yaliyokuwepo haizidi wachezaji wa 5 mpaka 6 Simba Sports. Yaani mimi kama labda nakuwa kiongozi wa Simba, mimi sasa hivi natafuta tu namba 6, namba 8, 11, sentafu namba 5 na sentafu namba 4 na fullback namba 2. Hiyo ndo marekebisho ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia Kibu tukiendelea kumng'ang'ania atakuja kuigharimu timu, wachezaji wengine watagoma kupitia Kibu. Kama Inonga amejivunja, sijui Kilindi Juma kajivunja, Kibu sijui kajivunja. Wengine pia wale watajivunja, unashangaa hizi mechi 8 zilizobakia sisi mpaka timu hatuweza kupeleka kwa sababu wachezaji wote wagonjwa.
Wachezaji wengi wa Simba wanamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu na mpaka sasa hivi hakuna mchezaji hata mmoja ambao klabu imeanza kuzungumza. Mmoja wapo ni Ayubu Larkedi ambaye ni kipa wenu na amekuwa sasa hivi ni tegemezi. Wewe unazungumziaje na ni kipa ambaye kwa sasa hivi pia anahitaji pia kuendelea kusalia hapa Tanzania?
Ayub Lakeli ni golikipa mzuri, hakuna asiyojua uwezo wake. Mimi nakuuliza swali kitu kimoja, wakati engineer anakuja Yanga alibakisha wachezaji baadhi, sio kuna wengine aliwatoa. Alitoa kama karibuni timu nzima. Amefanya vizuri hajafanya vizuri? Mchezaji yote hawezi akawa mkubwa kuliko klabu. Wewe unapomkumbatia mchezaji, mchezaji anajiona yeye rudu na ni bora kuliko wenzake. Timu haijengwi na mchezaji mmoja. Timu inajengwa na wachezaji wengi. Nikuulize swali. Jana Aziz Ki kafunga goli, pasi imetoka kwa nani? Kibwana Shomari. Sasa Kibu peke yake anaweza akafunga goli? Timu inajengwa na watu wengi, na ndio maana sisi kila siku tunahimiza umoja. Kwani Azamu si ana hela? Kwani Azamu na Simba wenyewe hela kina nani?
Si Azamu ndo mwenye hela? Azamu anachukua ubingwa ligi kuu. Azamu anachukua ubingwa ligi kuu tokea achukua 2013 sio 14 mpaka leo amechukua ubingwa.
Wanaishia nafasi ya tatu.
Wanaishia nafasi?
Na msimu huu pia wanaweza wakaishia nafasi ya
Sasa mimi nikuulize wewe, shida hela au shida umoja?
uongozi.
Shida? Sasa Azamu shida si uongozi. Simba shida sio hela. Azamu shida, Simba shida umoja. Azamu shida kule uongozi. Simba shida sisi huku umoja.
Slogan yenu ya Simba nguvu moja kwa sasa hivi haifanyi kazi.
Tunakubali. Kweli nguvu moja imepotea, na ukiangalia kuna baadhi ya wajumbe hawako ndani ya timu, lakini mimi naamini kwa hizi kelele tulizopiga, kwa sababu sasa hivi kila mwana Simba anaongea lake, tunaamini kabisa viongozi sisi wametusikia. Na mimi kishamba na kuahidi 24 25 Simba ndio champion wa ligi kuu NBC.
Mbona mapema hivyo kuanza kuahidi?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Haya makelele sawa tunayopiga sisi viongozi, mashabiki, wapenzi wameshayasikia. Mimi nakuahidi mwakani mwezi kama huu Simba anakuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Lakini pia Yanga bado ni bora.
Sisi hatukatai ubora wao, na ndio maana nimekwambiaje? Yaani unashindwa kunielewa. Yaani Yanga hawezi kucheza msimu yani bila kupoteza. Simba ubingwa akapoteza mwenyewe, wewe uweze ukagombania ubingwa ukafungwa ugani ukapoteza mechi sita, hapo mechi zote katika hizo mechi sita, mechi tano nyumbani. Wewe toka lini Yanga ushasikia Yanga amepoteza nyumbani? Na timu ambayo kutoka mkoani. Wewe ushawahi kusikia? Yanga anafungwa na timu kubwa, anafungwa na Simba, anafungwa na Azamu. Sisi hata kama Yanga akitufunga, sisi kama tungeshinda mechi na Tanzania Prison, tungeshinda mechi na Azam, tungeshinda mechi na KMC, tungeshinda mechi na Namungo, Simba alikuwa anaongoza ligi. Lakini vile vile waandishi wa habari wanashindwa kujisahau. Kama Yanga bora, mwakumbushe na mapungufu yao. Mechi yote ambayo Yanga ikiwa ngumu, kuna mistakes zinatokea ya kuibeba Yanga. Kama juzi tumesikia kadi ya Lameck Lawi imefutwa. Sijui umeelewa vizuri. Sasa kama kadi ya Lameck Lawi imefutwa, hivi labda tumuulize Coastal Union, kupata pointi 3 au kukosa pointi 3, bora nini? Sasa atakwambia sasa bora pointi 3. Kwa hiyo Coast imehukumiwa kwa kadi nyekundu, ilikuwa bado hajapata goli Yanga. Lakini Coast alipopewa kadi Yanga amepata goli. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo na waandishi wa habari pia lazima ili swala fanyaje? Mliongelee. Tunakubali Yanga bora, lakini kwa nini Yanga akiwa amezidiwa marefali wanatoa haki ambayo sio sawa? Acha huko tuangalie Kagera Sugar, Yanga alifungwa goli clear, lakini waandishi wa habari hawajaliongelea hili swala. Sasa kama Kagera Sugar anafunga goli zidi ya Yanga timu bora, refari anakataa lile goli. Wewe unajua Simba atakuwa bingwa? Nikuulize wewe, Simba atakuwa bingwa? Si vigumu. Kama Yanga mpaka dakika 75 hajapata goli, mechi na Coastal Union, mechi tight. Gamondi kafanya sabu zote, hakuna goli. Refari anakuja anatoa kadi nyekundu ambayo ya uongo, si ndio? Yanga anapata goli. Wewe unajua Simba atakuwa bingwa? Si ndio? Sasa kwa minajili hiyo sisi tunahitaji mpira uchezeshwe kwa haki. Kama Yanga kufungwa afungwe kihaki, na kama Simba akifungwa afungwe kihaki. Mimi nikuulize swali. Sisi tumefungwa 5-1. Kuna mtu alisema pale kuna goli la offside? Sisi Simba tumefungwa 2-1. Kuna mtu alisema goli la Gwede offside? Kwa hiyo sisi tunachohitaji sisi tufungwe kihalali na tushinde kihalali. Na Yanga ashinde kihalali na afungwe kihalali.
Sawa, nakushukuru sana, lakini msimu huu pia unaiona timu yako ikimaliza nafasi ya pili?
Mimi msimu huu kama mmoja utakuwepo nafasi ya pili ipo. Pale pale nakwambia Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Kama Simba atarudisha umoja, Azamu anakufa. Hivyo wewe ulitarajia kama Azamu Simba atamfunga Azamu Mapinduzi?
Ratiba lakini umeiona.
Ratiba nimeiona, kila baada ya siku mbili tunacheza mechi. Tunacheza kesho tarehe 3, tunacheza tarehe 9, tunacheza tarehe 12. Kwa hiyo mimi chini tarehe 6, tarehe 3, tarehe 6, tarehe 9, tarehe 12.
Tarehe 6 then tarehe 9, tarehe 12
Kwa hiyo mimi alafu hizo mechi zote 90%, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba ana mechi 8. Katika mechi 8, mechi 2 tunatoka away. Mechi zilizobakia zote tunacheza wapi?
nyumbani.
Nyumbani. Kwa hiyo tushindwe sisi.
Mshinde nyie tu.
Kwa hiyo mimi kama mmoja utakuwepo, Simba nafasi ya pili na inamuhusu.
Bwana, mimi nikushukuru sana Roja.
Asante sana, asante sana, asante.
Mtazamaji, huyo ni Roja, shabiki wa Simba, pia akitoa na yeye mwenyewe mtazamo wake, anasema kwamba anaamini msimu ujao mambo yakienda vizuri, Simba inaweza kuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wanachohitaji wao ni usajili wa wachezaji ambao ni wazuri. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.